Njoo leo tuanze somo letu la network. Of course, somo la mwanzo ni routing and switching, jinsi ya kutengeneza network yenyewe, alafu baadaye ndio vitu vingine. Okay, leo tutasoma nini? Leo tusome namna gani, kitu cha mwanzo kabisa, somo la mwanzo tutasoma namna gani tunapata zana ambayo itatuwezesha kufanya practice au kufanya kivitendo kitu ambacho tunafundisha, sababu network sio sawa na programming. Programming kila kitu kipo mbele yako, lakini network inahitaji uwe na vitu. Yaani kwa mfano unapozungumzia router, lazima ununue router, kuna switch, ununue switch, kuna sijui hub, kuna sijui extender. Kwa siku tukija kusoma extender itabidi ununue extender, na hivyo vitu vyote ni gharama. Hivyo vitu vyote ni nini? Gharama kubwa. Okay, kwa hiyo sisi wakafanyaje? Wametengeneza program ambayo inapiga picha hivyo vitu vyote viko ndani. Kwa tukisema tu router tunaichukua, utaiona kila kitu na jinsi ya kuiunganisha na kila kitu na settings zake zote. Kwa leo njoo tuichukue hiyo program ambayo tutaitumia katika somo letu hili la network. Program inaitwa ni Cisco Packet Tracer. Hapa. Download. Njoo hapa chagua download Packet Tracer, nita download hii. Angalia, kikawaida ni vizuri kudownload program kwenye mitandao husika, lakini mara nyingi mitandao husika inakuwa ipo complicated kwenye kudownload. Kwa download kwenye mtandao wote, hakikisha tu mtandao uko salama. Kwa nitamwambia download Packet Tracer. Angalia maelezo muhimu hapa, download program ya hapa, download Cisco version ya 7. Kwa nini? Kwa sababu version ya 8 haikuruhusu kuingia bila ya kujisajili. Ama version ya 7, of course zote zinakutaka wewe ujisajili, lakini version ya 7 inakuruhusu kujisajili kama guest. Kwa uhitaji kuingiza sijui email au kitu chochote. Kwa maana kujisajili kitu. Kwa hiyo download hii 30 hii hapa. Hii download, isubirie imalizike. Ikishamaliza fungua folder la download, utaikuta ipo huku. Double click, fanya installation. Accept, next, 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 install. Mwambie finish, ataiwasha. Okay, program ikifunguka itakwambia twende kwenye usajili, maana yake lazima ujisajili, ila sitatumia njia ambayo haitahitaji kujisajili. Tutafanyaje? Tumia guest. Hapa kuna guest, mwambie guest login. Kama unataka kujisajili, jisajili. Okay. Rudi kule kule. Hapa itahesabu hesabu hapa mwisho, rudi huku huku. Hapa atakwambia sijui kuna kitu gani, achana na usimfuatilie. Njoo kwenye program yetu, mwambie confirm. Umeona kakuwekea ujumbe hapo, mwambie confirm. Sasa hivi tayari nini? Program imefunguka. Okay, hii program inafanya kazi gani au kwa nini tumeshusha? Tumeshusha kwa sababu hii program itakuletea kila kitu ambacho unakihitaji kinachohusu mambo ya network. Kwa mfano, kuna vifaa vya network viko hapa. Utakutana na router kwa mfano, kuna switch, kuna vitu kibao hapa. Umeona eh? Okay. Hapa pia kuna vifaa ambavyo vinatumia network. Kwa mfano utakuta kuna kompyuta na vitu mbalimbali. Hivi vyote ni vifaa ambavyo tunavitumia kwenye program yetu. Hivi ni vifaa vingine ambavyo unaweza ukavitumia kwenye kitu anaita Internet of Things. Hiyo ni course tutakuja tuangalie huko mbele namna gani una connect, unaunganisha vifaa vya nyumbani na kompyuta yako au unaviwekea code. Yaani sasa na ile somo la Arduino. Okay. Hizi ni nyaya. Kifupi hapa kuna vikorokoro mbalimbali ambavyo utavitumia kwenye mambo ya compute, kwenye mambo ya networking. Okay. Katika network kwa mfano tutahitaji kitu kinaitwa router. Kwa maana router utaipata hapa. Kiweka hapa inasoma nini? Ni router ambayo inachukua internet na kuletea hapa. Hatuanzi na hizi kwa kuchanganya. Mimi nitaanza na computer. Njoo hapa kwenye device, chagua computer kwa mfano nataka hii computer. Kutoa kitu ambacho umekiweka hapa kama ukihitaji, njoo hapa mwambie delete, inafanya kazi ya delete. Una select unachokihitaji unaambia delete, au kama kilichokuwepo hapo ukishachagua hivyo mouse inabadilika, bonyeza atakifuta. Okay, mimi nitachukua tena kompyuta. Nimechukuaje? Angalia, ukibonyeza hapa pap imekuletea hali ya kufuta. Unataka kuondosha, rudi hapa. Hii ndio mouse yako ya kawaida. Ndio hapa kwa mfano mimi nitachagua tena, nitachukua tena kompyuta. Nitachagua labda PC.
Bonyeza mara moja, njoo hapa iweke. Nataka kuikuza nione vizuri, bonyeza hii sehemu ya kukuza. Umeona? Kwa nakukuzia. Ku drag kufanyaje sijui, unaona? Unaweza kufanya unachokihitaji. Ukitaka kuwekea setting, bonyeza mara moja. Pap. Utakuta kufungulia hii setting. Maelezo ya kompyuta yako, setting zake hizi hapo. Kwa hapo unaweza kuandika jina, kwa mfano jina hapa imeandikwa PC1. Take care. Kila kompyuta katika upande wa network kuna jina la kompyuta na kuna jina la user. PC1 ili ni jina la kompyuta. Ila sasa hapa tunakusudia jina ya kompyuta hapa iitwe vipi. Kwa hapa andika unachokitaka. Nitaandika labda PC, hiyo hiyo PC2. Tutajua vitu vyote, usianze kuona kizunguzungu hapa, hamna chochote cha kuleta kizunguzungu. Okay, tumemaliza, tumeandika jina. Na ukiandika tu hapa jina kweli inafanyaje? Inajirekodi. Ukitoka hapo unakuwa unamaliza. Okay. Toka utakuta jina ifanyaje? Imejirekodi. Okay. Kuna IP config, mambo ya settings za IP, tutakuja tuone huko mbele. IP ndio kitu ambacho kinaunganisha kompyuta katika upande wa nini? Wa network. Pia kuna programming, kama unataka kuongeza kodi mbalimbali, kama unataka kufanyaje, kuweka kodi, kuwekea kodi kompyuta yako au kifaa fulani katika kompyuta yako. Okay, tumemaliza na hii, tumemalizana na hiyo. Nataka niongeze kompyuta nyingine. Unaruhusiwa kuongeza kompyuta au unaweza kuongeza hata laptop. Umeona laptop hii hapo, unaweza kuongeza pia simu. Hapa kuna kila kifaa. Kuna smart devices, ni hapa, hii ni simu. Sababu hata simu yenyewe inatumia internet. Yeah. Okay, hapa una waya, unaweza kuja hapo ukatumia waya. Of course kwa sasa hivi unahisi kama kizunguzungu, si ndio? Wewe usijali, hizi ni waya sisi tumeweka tu, tunakuunganishia. Of course simu haina ethernet. Kwa njoo hapa nitaambia na hapa niwekee ethernet. Ame connect lakini haina network. Kwa nini? Kwa sababu IP haijasetiwa, kwa maana lazima tuseti IP ili network ifanye kazi. Sisi tunaonyesha tu mfano namna gani unaweza kuunganisha. Of course hapa kwenye simu uwezo ukatoka hapa kuja kuunganisha na simu, kwa sababu simu inatumia port zingine. Kwa sababu bila shaka simu inakuwa ni wireless. Nitaitoa hii sasa hivi. Okay, unaweza ukachukua switch, unaweza ukachukua hub, unaweza ukachukua chochote unachokihitaji. Acha tuchukue hub. Hub ni nini? Hub maana yake inapokea network alafu inaituma, inapokea internet inaituma. Kama tulivyosema tutafundisha hapa, tunaangalia tu hii program inatumika vipi. Upo eh? Okay, mimi nataka nitoe waya, utoe. Kwa hapa sasa hivi nimetoa. Nataka niweke waya mwingine mpya, njoo hapa, chagua waya unaohitaji. Hizo zote ni nyaya tu. Ukakuwekea minyaya mbalimbali uone pia na speed yake inakuwaje kwenye matumizi. Okay, mimi nitaweka hapa. Of course hii ni Ethernet. Na hii hapa ni Ethernet. Kisha nitachukua mwingine kutoka hapa kupeleka wapi? Pia hii ni Ethernet, nitaleta hapa. Utakuta kompyuta inafanyaje? Inafanya kazi. Si hapa tujaseti IP, lakini mbona kuna connection? Kwa sababu hii hub of course inatoka kwenye router, kwa maana imetuma IP automatically. Tunarejea. Hili sio somo, somo halijaanza. Somo la leo hapa ni kuseti program. Maana mwingine ashaanza kuna kizunguzungu na kumbe kozi yenyewe mbona haieleweki sijui nini. Somo halijaanza. Hizo sijui IP, sijui connection, sijui kitu gani, sijui Ethernet, sijui hub, sijui nani. Hao watu wote tutakuja tuwajue katika course itakuja kufanyaje, itakapokuja kuanza moja kwa moja. Okay. Kwa hapo tumesoma kuweka na kufuta, si ndio? Nini kingine? Kama unataka kuchora chora hapa, unaruhusiwa kuchora. Unaruhusiwa kuchagua rangi hapa kama unavyohitaji mwenyewe. Na huu ni mstari. Hivi vitu vyote tuvitumia kutokana na mahitaji, tutaona huko ndani. Nataka rangi maalum. Weka rangi, kuna outline. Mimi sitaki outline, nataka fill, fill hapa. Hapa tumesema no fill, ndio maana rangi haija. Ukiweka fill utakuta rangi hapo. Sisi tunataka okay, mimi sitaki no fill. Inataka outline change. Kwa hiyo outline ibadilike. Of course hili ni somo la Word, ndio? Hamna kitu kipya hapo. Okay, mimi nimechora. Na hii kama unataka kuchora kimkono. Kwa nini vikokoro hivi tumewekewa hapa? Kwa sababu utavitumia huko kwenye kuelezea elezea na kutoa maelezo zaidi. Nini nyingine? Nataka niandike kwa mfano, njoo hapa andika labda hii, labda niandike nini? Hapa naweza kaandika labda IP 192.168. Itakuwa ni 1 dot fanya ngapi? 20. Okay. Nyingine kwa kuimove maana yake unatumia hii.
Okay, na hii hapa nataka niwekea IP yake hii. Hapa ni 192.168.1. Hii ni 25 hii. Sababu zimepewa automatically. Na hizi zimeandika mwenyewe sababu automatically ingekuja hapa 21. Kwa hapa 25. Mwambie okay, kwa IP itakuwa inahusu hiyo. Tumeset yet. Nini kingine? Okay, njia ya kufuta tumesema unabonyeza hapa mouse ina change, ndio? Au kama utaki inawezekana ukaselect kwanza. Yaani mfano mimi niselect hiyo afu unakuja naambia futa. Yes. Kwa una select kwanza kisha unafuta. Na una uwezo wa kuselect kupitia hii sehemu. Select kitu zaidi ya kimoja. Nimeselect hiyo, ambia delete. Ambia yes. Atafuta, umeona eh? Okay. Hii inakusaidia kwenye nini? Pia inakusaidia kwenye kukokota. Mimi nataka nikokote kitu zaidi ya kimoja. Yaani kwa mfano nataka nitoe hivi vitu kutoka hapa nipeleke sehemu nyingine. Hapa nimeselect kwa maana naweza kuviweka huku, unaweza kufanya huku, unaweza kufanya hivi. Angalia kiharaka tu kitendo cha kuunganisha kompyuta hii na kompyuta hii tulichokifanya hapa hiki kinaitwa hiki tulichokifanya hapa hiki, nisikilize vizuri. Somo jepesi tu, maana usianze kuna nini. Network ni somo jepesi, unasoma si ndani ya wiki moja umemaliza. Okay, hiki tunaita ni local area network, network ya ndani. Maana tuko sisi wenyewe ndani ya nyumba tumeunganishana tu wawili watatu, au ndani ya nyumba moja, au ndani ya kampuni, yote hiyo network moja, ila tu ina vigawanyo vyake. Kuna ndogo na kubwa na zaidi. Tukitoka nje hapo tukaitafuta Facebook, tukaitafuta Google, tukaitafuta si nini, hiyo inakuwa ni kitu chingine. Masomo yajayo, maana yake leo tumeseti, tuna uhakika kuwa tutakuwa msha seti program. Somo lijalo litakuwa ni kwa sasa inaanza rasmi somo la mwanzo, network nini, na tuanze kuunganisha kama tulivyosema, tunaanza na nini? Routing and switching. Asanteni.